Hello friends, karibuni tuandae maini matamu sana na kwa njia rahisi mno. Mahitaji yetu ni kama yanavyoonekana hapo. Tutakuwa na maini nusu kilo, umetoa kisha umetoa lile ganda la nje, na unaweza ukayaloweka aidha kwenye maziwa fresh au ukatumia vinegar. Mimi niliyaosha tu vizuri, sikuloweka kwenye vinegar au maziwa. Pia nitakuwa na kitunguu saumu na tangawizi nilichokitwanga muda huo huo. Hapo nitakuwa na tomato paste, nitakuwa na curry powder kijiko kidogo cha chai, na chumvi utaweka kiasi chako, na nitakuwa na karoti nilizozikwangua, karoti moja kubwa niliyokwangua vizuri. Nitakuwa na hoho nilizozikatakata, lakini pia nitakuwa na tui la nazi. Kama nilivyosema, maini ni vizuri utoe ganda la nje. Kwenye chombo changu cha kupikia nitaweka mafuta ya kupikia takriban vijiko 2 mpaka 3. Baada ya hapo nitaweka vitunguu na nitaviacha viive, visiungue. Vinatakana tu vilainike, yani vinyauke, lakini visiungue. Kwa hiyo vitunguu vikishakuwa vimenyauka kama hivi, nitaweka tomato paste. Tomato paste nitaweka kiasi unachotaka wewe, kijiko kimoja au viwili. Na kama unapika mapishi yanayohusisha matumizi ya tomato paste, na shauri ukaangie kwenye vitunguu. Mtu hawezi kusense kama umeweka tomato paste, lakini na hata ile ladha yake ambayo huwa inakera kwenye chakula haitasikika kama utaikaangia kwenye vitunguu. Tomato paste yako ikishakuwa imejikaanga vizuri na imechanganyika na vitunguu, tutaweka kitunguu saumu na tangawizi, na mimi nilitumia kile ambacho ni fresh, nimetwanga muda huo huo. Hii itakupa ladha nzuri pamoja na harufu nzuri ya chakula chako. Utachanganya vizuri mpaka pale itakapochanganyika, na kisha tutafuata kuweka maini. Maini haya mimi niliyaosha tu vizuri, nilitoa ile ganda ya nje nikaosha vizuri tu na maji ya kawaida. Sikutumia maziwa wala vinegar, lakini unaweza ukaloweka kwenye maziwa au ukaloweka kwenye vinegar. Wengine wanasema huwa yana ladha fulani kama ya chuma kutoa ile ladha, lakini mimi sikuloweka na bado nilipata ladha nzuri. Kwa hiyo unaweza pia ukajaribu bila kuloweka. Baada ya hapo nitaweka chumvi pamoja na curry powder na nitaweka zile karoti nilizozikwangua. Ni vizuri ukatumia karoti moja kubwa na uikwangue, usikatekate, ukwangue, kwa sababu tunataka kupata mchuzi mzuri na wala hatutumii nyanya ile ya kawaida. Tumetumia tomato paste na karoti ili tupate mchuzi mzuri. Kisha tutachanganya vizuri na kuhakikisha karoti zetu zimechanganyika vizuri na maini na zimeiva. Na tutaendelea na process nyingine. Baada ya hapo nitachukua ile layer ya chini ya tui langu. Tui ukishalikamua ukiliweka pembeni likikaa baada ya muda fulani, ile layer ya juu inajitenga na ya chini pia inajitenga. Kwa hiyo nilichofanya, ile ya juu ile cream nikaitoa nikaiweka kwenye bakuli nyingine kama nilivyoonyesha hapo. Ile ya chini ndo nikaweka ili niivishie maini yangu. Kwa hiyo nitaweka kwenye maini yangu. Ile layer iliyobaki, ile cream nitamalizia mwishoni. Hapo kama unavyoona nimeshaweka hoho, nitaacha itachemka kidogo, na ikishachemka nitamalizia hiyo cream ya juu. Kisha nitamalizia ile cream ya nazi ya juu na nitakoroga vizuri na nitaacha maini yangu yachemke. Mimi nilitaka yawe na mchuzi mchuzi, alafu yatakuwa tayari. Maini yetu yapo tayari, mimi nimeacha na mchuzi mchuzi, ni matamu sana, unaweza ukajaribu nyumbani and bye.